Hey, kijana. Habari.
Ah, makwema.
Unaona sio? Unaona kama ndio?
Mimi naishi sema taa nyuma hapo kidogo.
Huko unafuata nini?
Kuna nani? Kuna wenzangu tu hapo hapo.
Nyie mnajishughulisha na nini na hao wenzio?
Kila mtu ana shughuli zake tu mbalimbali.
Wewe unanifahamu mimi?
Hapana.
Nakuona mgeni, nakuona mgeni. Mnajishughulisha na nini nyinyi?
Vitu tofauti kuna
Vitu tofauti kama vipi? Vitu tofauti kama vipi?
wengine wanasoma, kuna wengine wanafanya shughuli zao za
Sasa huoni kama watu wanaosoma na wengine wanaofanya shughuli zao mnaenda kuinteract mazungumzo, eh? Kwa sababu huyu anasoma, huyu anatafuta hela hapa. Unahisi hawa kusoma inakuwaje? Muone kama mnawaharibia maisha.
hamna. Kila mtu ana balance.
Ana balance nini? Kwa sababu hao wanasoma wanatafuta hela. Huoni kama unawaharibia maisha?
Hapana. Yaani ndivyo ilivyo.
Na muda huu huku wewe unaenda kufanya nini saizi? Wewe utafuti hela.
Natafuta.
Sasa saizi mbona hujaenda kazini? Unafanya nini? Wewe kabila gani?
Hapa mi mwaya.
Kuna mwaya yuko rafu kama wewe?
Haya, mi mwaya tu upande wa baba lakini
Sawa, kwani kuna mtu anakuwa upande wa mama? Eh? Kuna mtu akizaliwa anakuwa upande wa mama? Sasa mwaya gani uko rafu namna hiyo? Mwaya saizi unazurura kweli, unaenda kupiga stori na watu. Wewe mwaya.
So kama tu kupiga story, yani tunaenda ku
Mjumbe wako anaitwa nani?
Jumbe.
Eh.
Jina yake limenitoka.
Kwa hiyo unakaa sehemu ambayo hata balozi wa nyumba kumi umjui. Wewe chama gani? Una chama. Una chama. Sio mwizi wewe.
Mimi sio mwizi.
Mimi naona. Naona macho yangu yanakuangalia wewe. Sawa sawa.
Vipi? Kama mambo anasema. Ah, mimi ningia zangu mishemishe hivi.
Au vipi?
Eh.
Basi mimi mguu ulikuwa wako ndugu yangu.
Ah, saizi asubuhi yote mwanangu kuja geto tena.
Hamna, sasa hapa yenyewe si unajua tena nilikuwa nakuja hapa nikajua hapa blaza nikimkuta kila kitu kitaenda sawa. Afu kila siku mimi nikwambiaje, ongea na yule blaza nani yule, angalau mimi nikae pale saluni. Unajua sasa hivi mimi nishatoka kule kwenye madaladala. Naona
Sema na wewe naye kitambo hujashika mashine. Kwa hiyo unaweza kukuta yani unajua sasa hivi mambo yamebadilika. Watu sasa wazingatia engo. Unaona kama wakina Kasembo, wao ndio wanatakiwa sasa hivi mjini. Eh.
Sasa Kasembo kani Kasembo nafikiri mimi anijui Kasembo. Yeye mwenyewe anaelewa mimi utashi wangu. Sema tu ndo nilivyoingiaga kule kwenye masuala ya nini kupiga piga kelele, mimi sasa hivi koo linaniuma. Yaani nahisi kama nimepata kansa ya koo. Unajua tena mambo ya ukonda. Lazima upige kelele nyingi na huu mkono unakuwa.
Kwa hiyo hapo unakuja hivi.
Nilikuwa kuja hapa. Nikajua leo utoke. Nikikaa hapa.
Hamna, yani hapo unajua kuna simu moja imepigwa hapo. Hamna issue muhimu sana lakini nilikuwa nataka tu unajua mguu wa kutoka kidogo Mungu kauombea.
Ndio.
Mguu wa kutoka kidogo una rehema, kwa hiyo nilikuwa nataka nikazule zule kidogo hivi. Naweza hata nikaokota.
Kweli. Kwa tunafanyaje sasa niulize?
Sasa hapa unajua nikajua wewe muda mrefu hujashika mashine. Nikajua labda utakuwa.
Achana na masuala ya muda mrefu. Yaani sasa hivi inabidi tuangalie kabisa possible angle. Tunafanyaje? Kwa sababu ukisema uanze kuchukua uzoefu wa mtu, sio kama watu wote walioajiriwa hapa nchini wana uzoefu. Wengine wanakuwa wanakaa tu kwenye makampuni, mwingine hata uzoefu wa aina yoyote hana, hata hiyo miaka 5.
Habari? Kama kawa. Sasa umesikia? Yaani hata kama uzoefu hauna, lakini sasa hivi unajua mambo yamebadilika, watu wanataka kunyolewa, engo zizingatiwe. Watu wanyolewe kisasa. Kwa hiyo sasa mtu hawezi kubali kunyolewa nyolewa ovyo ovyo tu.
Sasa anko, jue vipi mtaani kwenu huku na hapo kuna ntisha huku mwanangu.
Kwa nini?
Yaani kulivyo, yani mnaishi na watu wakubwa afu watu wa maana. Unajua?
Watu wakubwa
Uelewi bana, yaani unaishi sehemu ambao kuna viongozi kuna watu wa system afu hujui.
kuhusu kuwa na viongozi, kila sehemu lazima iwe na viongozi.
Kweli. Sasa kama umeona mchizi alopita hapa, yule anaonekana kabisa mtu wa system. Sababu mimi si nimekutana naye yule.
Alipita hapa, yu alipita hapa.
Hadi appearance yake. Yaani unajua nilipokutana naye tu jinsi nilivyoongea naye mimi kanitisha sema baba. Nikasema ngoja kwanza na lile swala nimekumbuka la ajira, kwa sababu ujue nusu niishe nipelekwe polisi kwa ajili ya ajira.
Yaani mtu wa system kivipi yani? Na mpaka kupeleke polisi, yani na kupeleke polisi nani huyo alipita hapa?
Si mchizi huyo alopita hapa au si kiongozi gani? Ni nani huyo pale? Nimekumbuka ajira faster kwa sababu sasa hivi ukikutwa kutwa tu unazurura bila nanili yoyote ndugu yangu.
Ndio alivyokuwa anakwambia. Ndio alivyokuwa anakwambia kwamba haitakiwi uzurule.
Sasa si unajua lazima tuheshimu viongozi huku ndugu yangu.
Mchizi ana shobo sana. Yule jamaa ipo siku, ila ipo siku. Yule jamaa hana lolote. Yule anaitwa Nanga, sawa? Fundi viatu. Ila yule mchizi anapenda uongozi kuliko kitu chochote. Alafu mambo yake ya mara kibao utakutana na vijana wageni, lazima waanze kuwauliza uliza maswali ya nini ili mradi tu waogoe. Yaani yule jamaa anapenda hata akifika baa, bia moja tu, lakini baa nzima ionekane kwamba kuna mtu kaingia. Yaani anapenda sifa.
Kwani hata sio mjumbe.
Yaani yule hata kusimamia kuangalia watoto tu wanavyocheza hajawahi kupewa uongozi. Yule ni fundi viatu, hana elimu, yaani hata darasa la saba hana. Kelele tu pale alipo. Yeye mwambie mpira ndo anachokijua yeye. Hana lolote. Ila ipo siku ataingia kwenye mikono ya wauni.
Si.
Kwa sababu yule jamaa ana tabia za kupenda kutisha watu, na ukweli ukijichanganya na tumbo lake unaweza kusema
Unaona hata kodi zake.
kodi ana kodi gani? Hujakaa kimakini kodi za buku zile.
Amani inaendelea.
Oa bro. Bro, samani. Samani mama.
Ya samani.
Hivi we brother, uona matatizo gani?
Kwa nini?
Kwa sababu mtu anavyokutana na wewe anakuheshimu, alafu dakika za mwisho wewe mwenyewe unamvunjia heshima na kwa sio kweli. Umeona bwana? Sisi watu hapa mtaani tukisema tuanze kutishana kama wewe unavyofanya na kwa sio kweli ujue.
Nani anamtisha mtu?
Sasa umekuja umenitishia maisha mimi, au kumbuki?
Unapoongea jaribu kuangalia unaongea na nani.
Naongea na wewe mshona viatu sijui huyu si nani huyo shushaina sijui nani huyo.
Wewe labda unataka kusema wewe nani?
Naongea na wewe.
Yaani wewe unataka kusema wewe labda nani?
Ha?
Sisi wote ni vijana. Sawa, yaani wewe kupata kitambi sio kwamba eti ndio utishe vijana wenzio mtaani.
Alafu uongozi hauendi hivyo mzee, uongozi hauendi kwa kutishatisha watu. Sawa bwana.
Kwa sababu umeona huyu ndo mwananchi mwenyewe. Yaani wewe ukitaka kukaa sehemu yoyote, huyu ndo anatakiwa apige kura yake. Sasa wewe ni
Ila umeona mimi mtu maalum.
Maalumu sekta ipi?
una umaalum gani?
Mara nyingi sipendi taarifa izagae, lakini mtu wa system.
System ipi Nanga? Wewe si Nanga wewe. Wewe si fundi viatu.
We naanga watu wanakujua, we fundi viatu, wewe mtu wa system gani?
Eti.
Ile inakuwa zuga, mara nyingi tunapewa vitu kama vile kwamba zuga. Ila mimi mtu wa system kabisa, niko ndani.
We sikiliza we baba, mi kwa kweli umenitisha sana na makoti yako haya unajikuta unavaa classic ili mradi wewe uonekane kiongozi.
Hivi system sifa ya kumpa wa kumweka mtu kwenye system ni nini? Kwa sababu mimi nakujua vizuri. Nanga utamdanganya huyu mgeni. Mimi nakufahamu vizuri.
Na mimi mwenyewe nidanganyi.
Elimu yako naijua.
Mwanzo tu nilikuwa mjinga mjinga.
Wewe system ipi? Haya nini? Yaani system gani?
Haya, tutakuja kushangaa mnaama
Sasa umesikia? Kutishatisha vijana wenzio sio vizuri. Yaani wewe kama umepata kitambi kwa sababu ya uzembe wako kuto kufanya mazoezi, usijifanye kwamba ndio una mamlaka.
Na makoti yako haya unajikuta unavaa visuali vya kitambaa ili mradi tu uonekane kiongozi.
Uonekane kiongozi.
Acha hayo mambo bwana hayo.
system.
System ipi?
Wewe ongea na watu vizuri tujue kama tunakupa uongozi, jiheshimu, kuwa na akili.
System ya umeme. Na hatuwezi na hawezi kupata uongozi kwa sababu kwanza unakera vijana. Vijana unavyowaboa wakati wao ndio wapiga kura. Unafikiri nani anakupigia kura?
We mtu wa system unakuwa hivi, mtu wa
Eti.
Hapo unaweza kushangaa nyinyi mnaona kama vifungo vya kawaida na rekodi.
system. Ah, rekodi.
Na rekodi matukio.
Rekodi katushtaki kama kweli we mtu wa system.
Yaani sisi kwanza huwezi kututisha. Huna uwezo wa kututisha. Sisi sema tu kuwa makini.
Ukitaka uongozi, kaa vizuri na vijana, zungumza, unaweza ukapata nafasi.
Umeona hivi unavyoongea na mimi?
Ehe.
Umeona hivi unavyoongea na mimi? Utajutia.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Hivi baba ana familia kweli?
Ajutie nani? Chizi huyu. Yaani umesikia? Yaani yeye asije akakutisha siku nyingine. Yule mvuta bangi wa zamani kastaafu tu sasa hivi maisha yamempiga, anashona viatu anajifanya vava makoti ya suti. Hana lolote. Shenzi mkubwa.
Kweli uongozi sio mchezo. Kwa hiyo sasa fanya hivyo basi, nipe hata ile namba ya nani.
Ndio hivyo faza, yani sema sasa hivi sema mvua hizi ndio zinazingua, lakini huko vijijini huko neema, watu wanapata mazao, wanafanya mambo yao, mipunga inachanua, mahindi yanaiva. Kwa hiyo hizi mvua zina madhara kwa wengine, lakini kwa watu wa vijijini huko safi, wanapiga maisha. Mjini tu hapa, kwa sababu kaka zetu ndio hivyo, lazima tutoke kila siku tuende tukatafute tafute kwa masuala ya nini nini nini. Maana ongea na mtu kishalala.
Oh, anko.
Vipi ndugu yangu?
Hauna hata jero mwanangu kwenye simu yako hapo umeshika.
Mimi sina hata jela hapo mwenyewe hapa nilikuwa na buku tu nimejiunga yote, yani umechelewa, bora ungelifuata muda mrefu mrefu kidogo. Lakini sasa hizi
Salio la kupiga una?
nimejiunga message tu za jelo na MB za jelo.
Wewe nawe bana, mtoto wa mjini nao unajiungaje message bana, naona kuwa mchati.
Kalala usiwaze yani.
Akawi kusema nani pigia kelele.
Hamna kalala. Hapa nilikuwa napiga na story hapa ghafla nakuta mtu anijibu. Amelala.
Anasema nana analala vibaya. Analala kama amekufa. Nanga.
Naam.
Mzee Nanga. Asikii.
Kalala.
Faza.
Achana. Sema unaweza kukuta hapa maisha ya sasa hivi yalivyokuwa, unaweza kukuta mtu kalala kumbe mtu kishavuta.
Kachoka.
Sema huyu kalala. Kalala.
Kalala huyo naye huyo.
Kalala kweli.
Mwili wake tu wenyewe mzigo huyo. Alafu anazurura sana mzee, kwa anachoka. Unajua
Maana ushangae mtu kama katupotea hapa tunampeleka hapa, yani kwa mfano ndo kalala hapa amekufa, unaona tunampeleka hapa.
kama kadondoka. Sasa tutampeleka wapi?
Na ilivyo lizito, yani wewe unalibeba kwanza ndugu zake unajua kwa wapi?
Mimi kwa kweli ndugu zake kuwafahamu hivi siwafahamu kivile. Sana sana mimi naonaga rafiki zake tu. Na labda na mwanaye, sasa sema na mtoto huyu au
Mtoto wake mwenyewe. Namsikia sikia tu na mtoto na mtoto, lakini sijai kumuona huyo mtoto, sijai kumuona kabisa.
na atakuwa anatudanganya.
Nasikia naye anaitwa Alvin, lakini
Unajua nini, huyu anaweza akamzee fulani hivi alipiga gamisha akapata bahati akajenga hii nyumba yeye.
nyumba.
Yaani mtu fulani hata alitoroka huko mkoani. Unajua watu
Huyu atakuwa mkoani kweli. Huyu atakuwa mkoani.
sasa huyu kama akidondoka, yani hatakuwa na mobu ya watu wa kumfuatilia.
Watu hawajui ndugu.
Kwa sababu hii nyumba haijai hata kufika mgeni, yani aseme nimekuja sijui kutoka wapi zaidi ya wana wanayo akina Keito akina nani. Kwamba huu ndugu utakuwa hana.
Ndio. Ndugu atakuwa na mwanae mkubwa Keito. Na wewe ndo anakuja kuja. Pila wengine wengine wanakutana tu mtaani.
Sasa imagine kama kavuta hii nyumba inabaki yenyewe. Na kiserikali hapa inabidi ambaye inabidi aiongoze hii nyumba ni mtu fulani hivi ambaye yupo hapa muda.
Alafu sisi muona sisi jua tumekaa mpaka watu wanajua kama sisi huyo ndugu yetu kabisa.
Ila mimi ndo nimeanza kukaa hapa. Kwa hiyo kama yeye akisema adondoke, mimi lazima niongoze hii nyumba.
Sasa watu wanasema mimi nimfanana naye. Yaani mimi hata nikisema kwamba huyu kaka yangu au baba yangu mdogo, watu wanakubali.
Ufanana naye wapi bwana Musa?
Wanakuwa.
Yaani kitakachotokea mimi nikimiliki hii nyumba, wewe naweza nikakuachia chumba chako kimoja. Chumba chako unaendelea nacho vizuri. Hivi vingine mimi nachukua kodi kama kawaida. Ila wewe sikudai kodi. Yaani nakuachia unakaa bure.
Sasa wewe unataka aibu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu kwanza mara nyingi mimi ndo napiga naye story, hata hapo umenikuta napiga naye story mimi kwamba huyu ndo rafiki yangu, tuna tumeshibana vibaya.
Mimi ndo wa muda sasa Musa.
Wewe ni wa muda. Sawa, wewe ni wa muda, lakini hamuendi sawa sana. Ukija tu wewe kwa mfano angekuwa bado hajalala hapo, angekuwa nani, angekuwa amekuzingua. Lakini mimi huyu ndo tunaenda sawa. Kwa hiyo huyu mimi kwa mfano hapa amelala amekufa, mimi ndo na uwezo mkubwa wa kuendesha hii nyumba.
Sikiliza Musa.
Sawa.
Hebu tuwe serious mwanangu.
Ujue wewe inaweza ikatokea kweli kwa sababu mzee unavyoona ukachoka ujue. Haiwezekani mtu analala, yani analala kama amekufa. Yaani huu usiku anaweza asiamke kweli. Inaweza ikawa jambo serious ukafanya ujinga huo huo.
Unajua kama ana gari? Unajua kama ana gari bovu ilipo gereji?
Mimi ndo nabidi niongoze hapa babu.
Yaani kama akifa sasa hivi mimi ndo natakiwa nimiliki. Mimi ndo watu wengi wananijua, hata marafiki zake wengi.
Anakujua nani? Mimi ndo wewe ulivyokuja hapa hujanikuta mimi.
Ah.
Basi tuongee taratibu, tuongee taratibu.
Wewe nimekukuta.
Wewe mimi hujanikuta mimi hapa.
Mimi nimekukuta.
Sasa
Lakini sasa kukuta kwangu mimi huyu ndo tumekuwa marafiki sana, tumeshibana, tunaenda sehemu wote.
serikali haijui hiyo, mimi mjumbe ananijua.
Ah ah. Sasa watu wengi wanajua mimi ni ndugu yake nimetoka kijijini kwa sababu mwenyewe mkoani tofauti na wewe hapa hapa Mkuranga sio wapi.
We Musa ujue anaweza akadondoka kweli ukawa serious hivyo hivyo.
Eh. Sasa wewe akili
Tutagombana, mimi nakwambia tutagombana mwisho wa siku.
wewe una akili kumbe wewe.
We chizi.
Mimi ndo natakiwa nimiliki mali hii hapa kama anakufa.
Una
Alafu hata ngosikia wewe ushaongea na mtoto wake. Mimi nishaongea na mtoto wake, wewe ushaongea na mtoto wake.
mtoto wake simjui.
Sasa mimi nisha kuongea na mtoto wake, namba za simu za mtoto wake.
Uongo, uongo.
Mtoto wake mwenyewe akinipigia mimi simu anaita ba mdogo.
Huyu ninavyokuambia mtoto anasema ili asipate aibu. Mtoto mwenyewe
Wewe mtoto anaye, mimi nimeongea naye.
ana.
Eh.
Ndio maana nakwambia mimi lazima
Wewe ndio maana nakwambia wewe umjui. Eh, wewe umjui. Mimi nimesikia mimi wewe labda nikuachia mabanda ya uani kule. Vile vyumba viwili kule, hii yote namiliki mimi.
nani akaewani we chizi nini wewe?
Kuna kigari kipo nani Ugereji.
Sasa kibovu kile.
Kibovu sasa kile wewe unajua. Mimi lakini najua mafundi, mimi naongea nao na naenda kukiangalia.
Aya poa, chukua kile kigari, chukua kile kigari kaa nacho na kile chumba chako kaa nacho.
Mimi ni ndugu yangu huyu.
Mimi hivi vyote nachukua mimi.
Sio uniambie kigari na chumba, yani mimi nachukua kila kitu alafu wewe ndio nataka na kuangalia kwamba kwa sababu tumekaa wote hapa na ndio hapanga.
Vyumba vyote hivi vya humu ndani. Wewe upo serious, haki ya Mungu.
Oi.
Linaweza ikatokea kweli afu ukawa serious. Haki ya Mungu. Tutagombana, mimi nakwambia kwa sababu wewe sio muelewa. Tutagombana hivi hivi.
Wewe sasa ndio sio muelewa.
Alafu mimi usinikaripie mwanangu.
Mimi sio sikukaribia, mimi nakwambia kama akitokea amekufa kweli, mimi ndio natakiwa nimiliki.
Yaani jinsi ulivyo. Musa mimi usinikaripie, alafu mimi nakuweza wewe. Yaani naweza nikakudondosha mwenyewe muda wowote.
Wewe
Piganeni, piganeni, piganeni. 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 La juu juu msishikane. Mnagombana nini?
nasikia.
Ah, nimesikia. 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 Sasa wewe unachogombania mali zangu mimi, wewe mimi na wewe tuna udugu. Eti Musa, mimi na wewe tuna udugu.
Mimi nilikuwa namuelekeza huyu tu, kuna vitu hapa.
Mimi na wewe tuna udugu.
Kuna vitu nilikuwa namuelekeza huyu.
Mimi na wewe tuna udugu.
Hamna, hatuna udugu.
Wewe Jabiri, mimi na wewe tuna udugu. Haya, mali zangu mnazogombania nyinyi kina nani? Ah. Kwa kumbe sie tupo hapa tunaombeana siku ya tukute majanga. Kwa hiyo mnavyoniona mimi kama mkimbizi.
Masi, unajua Musa kwamba leo utani utani eti kama unajua zile kwa mfano
Sina utani napiga story. Kwa mfano, yani kwa mfano, yani sio kwamba eti serious.
Ni
Eti
ile
mfano.
tukae kabisa tukuombee mabaya fadha yetu tunavyoishi vizuri hivi haiwezekani.
Kweli. Na mimi basi ni kwa mfano sasa. Umeona tukiwa tunaongea vitu vya mifano. Kwa mfano sasa hapa. Nyinyi mlikuwa muondoke.
Kwa mfano sawa, yaani si
Kwa mfano sawa.
Kwa mfano mimi nitaongea na Keito, anakuja na Kilikuu, nyie wekeni vitu vyenu pale kwa mfano tukiwa muondoke na mkikaa mpaka saa 12 kwa mfano nawaletea polisi, sawa?
kama alivyosema sisi.
Yaani sisi tuko hatuko serious.
Yaani si hatuko serious.
Sisi hatuko serious. Au fikiri sisi tunaweza tukuombea mabaya kweli wewe?
Mfano. Haya. Mimi mwenyewe siombei mabaya, ila tu Mungu awabariki mnapoenda huko, mkae vizuri, mwache kufuatilia watu, mwache kuombea watu vibaya.
Haiwezekani.
Huo mfano upo serious.
Huo mfano. Ila huo mfano unatakiwa ufanyike kweli jamani.
Yaani faza samani. Yaani Musa huyu alikuwa anazungumzia ze joke.
Ndio
Yaani si ndio?
Ndio na mimi na joki, hiyo joki.
yani nilikuwa na hiyo.
Umesikia Musa? Na mimi joki. Kilikuwa naongea na Keito kinakuja hapo, wekeni takataka zenu vile muondoke, sawa? Mfano.
Kwa kama masiala upo kweli?
Hiyo masiala hayo. Ila tu mkikaa mpaka saa 8 nimewaitia polisi.
Kama kamaanisha.